Kufuatia taarifa iliyotolewa na Mamlaka Mapato Tanzania TRA, sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameposti taarifa hiyo ya Mamlaka Mapato Tanzania TRA na kuambatanisha na ujumbe ambao amesema hivi: Nimesikitishwa na tukio la kushambuliwa kwa watumishi watatu wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA na gari lao STL 9923 walipokuwa wakitekeleza majukumu yao ya kisheria ya kudhibiti magendo na magari yanayoingizwa nchini kinyume cha sheria usiku wa tarehe 5 Disemba mwaka 2024 katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Watumishi hao walikuwa wakifuatilia gari namba T229DHZ BMW X6 iliyoingizwa nchini bila kulipa kodi stahiki. Natoa pole kwa wote waliojeruhiwa na kuwaombea wapate nafuu haraka. Wizara ya Fedha inalaani vikali tukio hili na kuahidi kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wahusika wa uhalifu huu. Aidha, TRA itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi na kwa mujibu wa sheria. Tunatoa wito kwa wananchi wote kushirikiana na serikali kuhakikisha kuwa sheria za kodi zinatekelezwa ipasavyo kwa maendeleo ya taifa letu. Tukumbuke, kodi zetu ndiyo maendeleo yetu. Hii ni kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.